Ndo nimekuja nikagundua kwamba watumishi wengi wa Mungu au tunaomtumikia Mungu hatujui maandiko. Ndio maana kila siku tunawalaumu, tunawalaani watu waliofanikiwa, tunaona ni watu wasio bora, watu wakorofi, watu wabaya, watu wenye roho mbaya. Lakini maandiko matakatifu yenyewe yamesha kuweka wazi. Ukisoma Mithali 18:23 kwamba maskini hukalia maombi, maskini ndo anaombaomba kila wakati. Unaomba, unataka utajiri, unaomba. Hapana, maombi yatumie kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, ila sio kuondoa umaskini. Ukiomba ili uondoe umaskini, unaweza uombe sana mpaka kipara kinaota, au muda mwingine mpaka miguu inaota sugu, kwa sababu Mungu ameshakwambia tajiri hutumia ukali. Ukali ni nini? Ukali ni pale ile nguvu yako ya maamuzi, nguvu yako ya kutamka, nguvu yako ya kuamuru kitu na kukipambania mpaka ukipate. Yaani usiwe unatia huruma ili uwe tajiri hapa duniani. Usiwe ni mtu wa kulaumu, hapana. Usiwe ni mtu wa kunyenyekea hapa duniani, hapana. Pesa imeumbika ikunyenyekee. Utajiri umeumbika ukunyenyekee. Vitu vya thamani hapa duniani vimeumbika vikunyenyekee. Wewe sio tena kuanza kuomba hela. Hela lazima iombe ije kwako. Utajiri lazima uombe uje kwako. Mafanikio lazima yaombe kibali kuja kwako. Wewe unachotakiwa, pesa ni kuiamuru, utajiri ni kuiamuru, mafanikio ni kuyaamuru. Kila chochote unachokihitaji hapa duniani ni kuamuru, kwa sababu umeshapewa nguvu katika ulimi wa kuamuru na kula matunda ya chochote kile unachokihitaji hapa duniani. Lazima tubadilishe mindset, turudi kwenye maandiko, turudi kwenye maandiko. Mungu akishatoa andiko na neno, anataka tulijue, tulitafsiri na tulitumie kufanya mambo makubwa hapa duniani. Ila tunapoyachukua maandiko tusiyaelewe, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Na mimi leo nataka Mungu akupe hekima ya hali ya juu, uyaelewe sana maandiko, uyatumie maandiko ili ufanikiwe na usitie huruma hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, na kukumbusha neno hili: maskini huomba kwa unyenyekevu, bali tajiri hujibu na kuamuru kwa ukali. Chukua hilo, tafakari, chukua hatua. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.